Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naona kwanza tuache kuandika, tuangalie somo hili sasa ambalo tunalileta hivi sasa. Hivi sasa tutazungumzia kuhusiana na nyota, kila nyota siku yake nzuri na siku yake mbaya.
Ndio.
Yaani ukishajijua wewe nyota yako ni nyota gani, kwa sababu nyota tumesema ziko 12.
Ndio.
Tulishasoma katika masomo ya nyuma kwamba namna ya kutafuta nyota na kuijua nyota yako.
Naam.
Sasa umeshaijua nyota yako kwamba wewe nyota yako ni nyota fulani. Nyota yako ni nyota fulani. Sasa ushaijua ile nyota yako, alafu unataka kufahamu siku yako ya bahati. Ni muhimu kufahamu hivyo kwa sababu kwa mfano leo kuna watu wanacheza michezo, kuna watu wanafanya mambo makubwa ya kimaisha, wanataka wajenge, wanataka wafanye biashara. Sasa ni vizuri ukafanya jambo lako kutokana na nyota, kwamba kwa mfano wewe nyota yako ni nyota ya punda, ufahamu siku yako ya bahati ya kuanza jambo lako ili liende vizuri. Sawa? Kwa hivyo tutazungumza kila nyota pamoja na siku zake nzuri na siku zake mbaya. Ukiwa na nyota ya punda ambaye ni nyota namba 1. Nyota namba 1 ni punda. Tunafahamu kwamba nyota namba 1 ni punda. Sasa hii nyota ya kwanza hii ambayo ni namba 1 Burujil Hamli, siku zake za bahati mtu huyu ni Jumatano, Jumapili na Ijumaa. Jumatano, andika kifupi tu, andika Jumatano, usiandike siku ya, utapoteza muda. Andika J5, J andika 5, hiyo ni Jumatano. Jumapili J2, sawa. Ijumaa, sawa. Hizo ndio siku zake za bahati huyo mtu. Siku zake za nuksi ni Alhamisi, Jumamosi na Jumanne. Alhamisi, Jumamosi, samani, Alhamisi, Jumamosi na Jumatatu. Alhamis, Jumamosi na Jumatatu. Mafuhumu?
Naam.
Haya. Alhamisi, Jumamosi na Jumatatu ndio siku zake za nuksi. Tunakuja katika nyota ya ng'ombe ambayo ni namba 2. Siku zake za bahati mtu huyo anataka kufanya jambo lake, anataka kujenga nyumba, anataka kufanya biashara, aanzishe biashara, afanye kitu gani. Kwa nyota yake yeye anatakiwa aanze siku ya Ijumaa. Siku zake nzuri Ijumaa, Jumatatu na Jumatano. Ijumaa, Jumatatu na Jumatano ndio siku zake nzuri. Ijumaa, Jumatatu na Jumatano ndio siku zake nzuri. Siku mbaya au nuksi kwa mtu mwenye nyota namba 2 ambaye ni nyota na, tunasema ni nyota ya ng'ombe, siku zake mbaya ni Jumamosi, Jumapili pamoja na Jumanne. Jumamosi, Jumapili na Jumanne. Mafuhumu?
Naam.
Jumamosi, Jumapili na Jumanne.
Naam.
Mwenye nyota namba 3 ambayo ni mapacha. Nyota namba 3 tunaita mapacha. Jauzaa kwa Kiarabu tunasema ni jauzaa.
Naam.
Kuna majina ya Kiswahili na kuna majina ya Kiarabu.
Ndio.
Ukisikia punda maana yake ni la Kiswahili, lakini kwa Kiarabu tunasema ni hamal.
Ndio. Ndio.
Ukisikia thauri ni Kiarabu, maana yake nini?
Ng'ombe.
Ni ng'ombe. Ukisikia jauzaa maana yake nyota namba 3 ambayo ni nini? Mapacha.
Mapacha.
Sasa wenye nyota mapacha siku ya bahati ni siku moja tu ambayo ni siku ya Jumatano. Nuksi katika nyota hii ipo siku ya Jumapili, Jumamosi na Alhamis. Unaja kurudia?
Naam.
Kurudia upande gani sasa?
Nuksi.
Siku zake za nuksi ni Jumapili, Jumamosi na Alhamis.
Pili.
Jumamosi na Alhamis. Sawa?
Ndio.
Haya, nyota namba 4 ambayo ni Sartan, ka. Sartan ambayo ni ka namba 4. Bahati yake ni siku ya Jumanne tu, Jumatatu. Jumatatu. Siku ya Jumatatu ndiyo bahati yake katika nyota hiyo. Siku ya Jumatatu ndio bahati. Jumatano, Jumanne, Jumamosi na Jumapili, narudia tena.
Ndio.
Jumanne, Jumamosi na Jumapili ndiyo nuksi yake. Ndiyo nuksi yake. Jumanne, Jumamosi na Jumapili. Nyota namba 5 ambayo ni Asadi. Asadi ni maana ni nyota ambayo kwa Kiswahili tunasema ni simba.
Ndio.
Kisikia mtu nyota yake ni Simba. Nyota yake huyu bwana nyota gani? Nyota yake huyu ni Simba. Simba siku yake ya bahati ni siku ya Jumapili. Siku zake za nuksi ni siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi. Siku za nuksi ni Jumatatu, Alhamis na Jumamosi. Lakini siku yake ya bahati ni siku ya Jumapili. Nyota namba 6 inaitwa Sumbula. Sumbula, nyota namba 6 Sumbula, au tunasema mashuke. Mashuke. Mashuke siku yao ya bahati ni siku ya Jumatano. Na siku yao ya nuksi ni siku ya Jumapili. Mizani ambayo ni namba 7, nyota namba 7 inaitwa Mizani. Hivyo hivyo kwa Kiswahili tunaita Mizani. Hao watu wenye nyota namba hiyo, wenye nyota ya Mizani ambayo ni namba 7, siku zao za bahati ni Jumapili, Jumanne na Ijumaa. Jumapili, Jumanne na Ijumaa. Jumapili, Jumanne pamoja na Ijumaa. Hizo ndio siku zao za bahati. Nuksi yao ipo siku ya Jumatatu, Jumatano na Alhamis. Kuna swali la kuuliza hapo? Kuna swali la kuuliza?
Hakuna swali.
Hakuna swali la kuuliza. Nyota namba 8 Akrab, ambayo tunaita nge. Nyota namba 8 ni Akrab. Siku zake za bahati ni siku ya Jumatatu. Siku zake za bahati ni siku ya Jumatano. Siku ya bahati ni siku ya Jumatano, Alhamis. Hapo kidogo tume nani, hebu futa kidogo. Nyota namba ngapi hiyo? Namba 8. Siku ya bahati ni Jumanne, Alhamis. Ile Jumatano sio. Jumanne, Alhamisi. Alafu Jumatatu na Ijumaa na Jumapili. Ni siku ya Jumanne, Alhamisi, Jumatatu pamoja na Jumapili. Nuksi yao siku ya Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Nuksi yao siku ya Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Al-Qaus ambaye ni nyota namba 9. Sawa. Qaus nyota namba 9, ambayo nyota hiyo kwa Kiswahili tunahitaji mshale. Mshale. Siku yao ya bahati ni siku ya Alhamisi, Jumamosi, Alhamisi, Jumamosi, Jumapili na Jumanne. Na Jumanne. Siku yao ya nuksi ni Jumatano, Ijumaa na Jumatatu. Jumatano, Ijumaa na Jumatatu. Jumatano, Ijumaa na Jumatatu. Mwenye nyota namba 10 ambaye tunasema nyota hiyo tunaita mbuzi, kwa Kiarabu inaitwa Aljadu. Nyota hiyo siku zake za bahati ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi, siku ya Jumatatu bahati yake Jumamosi, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Na nuksi yake huyo mtu au nyota hiyo nuksi yao ni siku ya Jumaa, ni siku ya Alhamisi na Jumapili.
Sasa dalu, adalu dalu, katika hiyo nyota dalu manake ni tunasema dalu ni nyota namba 11, ndoo hiyo tunaita dalu au ndoo. Bahati ya hao watu katika nyota au bahati ya nyota hiyo ni siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumanne. Jumamosi, Jumapili na Jumanne. Jumamosi, Jumapili na Jumanne. Na siku zao za nuksi ni siku ya Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na yaumul Jumaa. Mafhumu?
Naam.
Sawa eh?
Ndio.
Inabaki nyota namba ngapi hapo?
12.
Ambayo bado hatujataja siku yake ya bahati wala siku ya nuksi. Hapa kwenye maelezo ya huyu mtunzi wa kitabu hiki na maelekezo yake ni kwamba hapo anasema hajawahi kukuta siku ya nuksi wala siku ya bahati kwa nyota namba ngapi?
Ndio. 12.
Kwa hiyo kwa hii nyota namba 12 inaweza ikawa bahati siku yoyote na nuksi siku yoyote.
Ndio. Inaitwaje?
Hut, nyota namba 12 ni Hut.
Ndio.
Lakini katika baadhi ya vitabu vingine, sawa, katika vitabu vingine Hut bahati yake mara nyingi ni siku ya Alhamis.
Ndio.
Nuksi yake sasa huko hakukutajwa. Na hii inatokea kutokana na wale watunzi hizi ilmu na alivyozama katika elimu, kila mmoja alikuwa anaogelea anavyoweza yeye, kila mmoja anaogelea anavyoweza, si kwa maana asipotaja kwamba hafahamu, ni kiasi mtu ambapo anavyojua yeye.
Kivyake.
Kwa hiyo sasa hapa tumejifunza kwamba kuna baadhi ya siku ambazo ni nzuri kwa nyota fulani na kuna baadhi ya siku ambazo sio nzuri kwa nyota fulani. Maana yake kwamba katika utumiaji wa mambo, unapotaka kufanya majambo yako, basi utazingatia tarehe hizo au utazingatia masiku hayo. Kwanza utakiwa ujue nyota yako, kisha ufanye kutokana na nyota yako, si ndivyo?
No.
Lakini sasa kuna wakati mwingine inawezekana kuna jambo muhimu unalifanya katika siku ambayo sio ya kwako, yaani siku hiyo sio nzuri kwako. Utafanyaje sasa? Ndio usifanye. Kwa mfano, inawezekana ikawa ni ndoa baina ya mke na baina ya bwana na bibi harusi, wanatakiwa wafunge ndoa na tarehe imeshapangwa na wazee, na pengine wale wazee hawaelewi zile tarehe kwamba kuna tarehe za buruji ambayo inakuwa ni katika nuksi au katika saadi, katika uzuri, imeshapangwa. Sasa ndoa isifungwe? Hakuna, ndoa itafungwa, sawa. Lakini mwenye ilmu hii anatakiwa afanye yafuatayo, na ni muhimu sana kuyaandika, kwamba unapotaka kufanya kazi yako au jambo lako katika siku ambayo unajua kwamba hii siku haifai, unatakiwa kufanyaje?
Ndio.
Kwanza inatakiwa ufanye swadaka. Kitu cha kwanza nini?
Sadaka.
Swadaka. Swadaka kazi yake ni kuondosha kila kibaya. Unaweza sadaka hii ikawa ni kitu cha kuwagaia watu, cha kulisha au cha kuchinja.
Ndio.
Kwa mfano, unaweza ukapika chakula ukaalika watu wakala chakula. Sawa, Mwenyezi Mungu akufanyie mambo yako yawe mepesi.
Pesa.
Kabla ya kujenga nyumba, siku nataka uanze kujenga nyumba, lakini umegundua hii nyumba nataka nijenge, lakini hii siku sio sawa. Napoanza ujenzi huu, kuna watu wanajenga shekhe hawamalizi. Watu mtu ana mjengo mpaka hivi leo labda ana miaka takriban mpaka 20, yani mpaka nyumba inaharibika. Saa ingine inatakana inategemea kwamba inawezekana kuna siku ulianza hiyo kazi ya ujenzi, ulianzia katika siku ambayo ni mbaya, kwa ikawa ile nuksi yake ni yenye kuendelea. Sawa.
Ndio.
Sasa hivi vitu vipo, lazima tukubali vitu vipo. Sasa lakini lazima ujue kwamba namna gani ya kukabiliana navyo. Hata kama ni safari, unajua kabisa kwamba hii safari nasafiri, lakini hii siku ambayo nataka kusafiri sio siku nzuri. Unachotakiwa kwanza swadaka. Swadaka ni uwezo wako uliokuwa nao, lakini swadaka nzuri sana za kuchinja.
Hamna sadaka ambayo ina nguvu kama sadaka kuchinja. Kama ukachinja kuku ukatoa sadaka, ukachinja jogoo ukatoa sadaka, ukachinja ni mbuzi, ni kondoo, ni ng'ombe, kadiri ya uwezo wako. Na hii hata kama hiyo siku itakuwa ni nzuri, ni vizuri pia ukafanya. Yaani hii isibaki tu kwa kitu ambacho siku ambayo ni mbaya. Yaani hata kama itakuwa ni kitu kizuri, una jambo lako kubwa unataka kulifanya, basi fanya sadaka. Sisi tumeelewana eh? Kwa sababu sadaka inaondoa nini? Matatizo mengine, hata wewe mengine ambayo ulikuwa pia huyafahamu. Halafu kitu kingine, soma hizi sura mara tatu, Suratul Fatiha mara tatu na zile sura zinazoanza na qul, qul nne. Ziko qul nne katika upande wa juzu amma. Katika juzu ya 30 ya Qur'ani kuna qul nne, yani Falaq, Nas, Ikhlasi, Kafiruna. Hizo unazisoma mara tatu tatu. Halafu utaongeza hapo Ayatul Kursi mara moja au mara tatu, na idha zulzilatil ardhu zilzalaha mara tatu. Ukifanya hivyo na ukafanya sadaka ya kuchinja au ya kulisha au ya kugawa pesa kwa maskini, basi umeshaondosha ule ubaya ambao ulitakikana uweze kufanyaje kutokea kutokana na jambo lako unalotaka kulifanya katika siku fulani na muda fulani. Wapendwa watazamaji ambao mnatazama kipindi hiki katika chaneli yetu, nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumefikia hapo inshallah taala. Kwa wale ambao wanahitaji visomo mbalimbali, dua na kusoma elimu hizi, wanaweza wakafika ofisini kuja kujifunza. Ima kama mtu ataka ajue elimu hii kokote kule alipokuwa, anaweza akawasiliana na mimi kwa ajili ya kupata masomo haya kwa undani zaidi inshallah taala. Lakini pia wale ambao wanataka wanahitaji tiba mbalimbali, dawa mbalimbali za matatizo mbalimbali, pia ofisini kwetu zinapatikana, na kokote ulipo pia unaweza ukasafirishiwa kuweza kupata tiba hizo. Naomba subscribe channel yetu na uisambaze klipu hii kwa wengine pia na wenyewe waweze kujifunza, kwa sababu ya elimu hii ni nzuri, na kama hivi tunapokea wanafunzi na wengine na wengine wengine zaidi kwa ajili ya kujifunza elimu hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.